Ya Omega, mwanafamilia wa Haleluya TV. Karibu sana. Kama kawaida yetu tunakutana na wewe na kila tunapokutana tunakuwa tunazungumza mambo mazuri sana kwa habari za Kristo na yale ambayo Mungu anayatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Mimi majina yangu kama kawaida naitwa Lucas Masungu, lakini majina yangu ya ubatizo ni Israel. Sasa leo nazungumza na wewe katika mazingira tofauti. Yamkini inawezekana unayafahamu au hauyafahamu, lakini niko katika nchi ya Rwanda na hapa eneo nililopo wanaita Remera Giporoso. Ndiko mahala ambapo leo basi niko hapa, lakini niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, mkutano mkubwa kabisa wa kimataifa ambao unakwenda kufanyika pale Dar es Salaam, Tanzania. Namaanisha Heal Our Land Crusade. Kama ambavyo unaweza kaona hizi flyers ambazo nimezishikilia, basi nataka nikwambie ya kwamba hili ndio jambo kubwa ambalo kwa sasa linazungumzwa Afrika ya Mashariki yote. Kama ambavyo umeniona leo nimekuja hapa Rwanda, basi jambo hili linazungumzwa Rwanda, lakini pia kule Kenya jambo hili pia linazungumzwa Kenya, linazungumzwa Uganda, linazungumzwa Sudani na Afrika Mashariki yote kwa ujumla, lakini pia linazungumzwa katika bara zima la Afrika. Ndio maana thimu yake inasema Heal Our Land Africa. Kwa hiyo ni majira ya Afrika kupona. Na leo hii nikiwa hapa basi katika ardhi hii ya Rwanda, nikasema si mbaya niweze kuzungumza na wewe nikiendelea kukukumbusha mambo mazuri ambayo Mungu anayafanya na amekusudia kuyafanya kwa ajili ya ardhi yetu ya Afrika nzima kwa ujumla wake. Rwanda ni eneo zuri sana. Rwanda ni sehemu nzuri sana. Rwanda ni nchi nzuri sana ambayo mimi nataka nikwambie, nimeona utofauti na kila ninavyoendelea kutembea basi naona uzuri wa Afrika Mashariki, namna ambavyo Mungu ametukirimia wema mzuri, ametukirimia ardhi nzuri, ametukirimia mazingira na watu wenye moyo wa ukarimu. Lakini pamoja na yote haya tunafahamu kwamba adui ya jalala anapambana na watu wana changamoto, watu wana vitu mbalimbali ambavyo havijakaa sawa, magonjwa ya kila namna, mafarakano ya hapa na pale baina ya mtu na mtu, uchumi haujakaa sawa. Kwa hivyo ndio maana Mungu amelituma neno lake katika majira haya kupitia mtumishi wake baba yetu Nabii ssrolinga pamoja na mgeni wake Apostle John Chi kutokea kule nchini Kameruni kwa ajili ya majira haya, ya kwamba ni majira specifically kabisa kwa ajili ya bara la Afrika kuweza kupona. Na ndio maana basi na mimi nasema niko hapa nikiendelea kusambaza uvumi huu, na leo ninausambaza uvumi huu kutokea hapa Kigali nchini Rwanda. Naamini na wewe pia unanitazama kutokea wapi? Nataka nikwambie kwamba so long as wewe ni Afrika, basi nitakufikia huko uliko ili uweze kupata ujumbe huu, uweze kupata habari hii njema kabisa ambayo leo unaipata kupitia Haleluya TV. Mtazamaji ambaye mimi nakuzungumza na wewe wakati huu, nataka nikwambie tu jambo moja. Mungu anapotaka kufanya jambo katika maisha yetu huwa anatumia mtu. Amemtumia baba yetu Nabii ssrolinga pamoja na kaka yake katika Kristo Apostle John Chi kwa ajili ya majira haya. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba haya ni majira si ya kukosa. Popote pale ulipo, Dar es Salaam Tanzania, tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna kwenda kutokea jambo kubwa sana, mkutano mkubwa wa Injili ambao haujawahi kutokea, ambao Afrika nzima inakwenda kukutana katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, nataka nikualike, na huu ni mwaliko maalum kabisa kwa niaba ya baba yetu Nabii ssrolinga pamoja na kaka yake katika Kristo Apostle John Chi, kwamba karibu Tanzania, Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uweze kuwa sehemu ya baraka hii kubwa ambayo Mungu amelikusudia bara la Afrika kwa ujumla wake. Maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa, maisha yangu hayatabaki vile yalivyokuwa, kwa sababu ya hiki ambacho Mungu anakwenda kukifanya katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Wana Rwanda wote naamini nimepata taarifa ya kutosha, lakini pia nawaambia ndugu zangu wa Kenya, tunakuja Kenya. Kwa hiyo kaeni mkao tayari, na lile zoezi la screening linakwenda kufanyika pale Nairobi, kwa maana tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Lakini kwa hapa Rwanda screening yeye inafanyika tarehe 6 na tarehe 7. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi tayari screening inaendelea. Kwa hiyo watu waendelee kujiandikisha, kuweka utaratibu sawa, wakiwa tayari kwa ajili ya kuweza kuja Dar es Salaam Tanzania, na wakimwona Mungu apate kuwafungua kwenye changamoto zao. Nikwambie tu nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Endelea kufuatilia Haleluya TV na utapata kujua mengi sana kuhusiana na mkutano huu mkubwa ambao ni wa kihistoria, ambao Mungu hakika anakwenda kufanya mambo ya kihistoria na ya tofauti. Mungu wa mbinguni akubariki sana.